Kia. Ni maandalizi tu ya ligi, hamna kitu chingine chochote.
Mchezo wa leo uliuonaje? Mara ya kwanza KMC mlitawala kabisa mchezo, lakini baadaye mkaja kuruhusu goli.
Ni mpira mchezo wa makosa. Tumefanya makosa, tumeadhibiwa, lakini approach ya mwalimu ndio ile tulioanza nayo kipindi cha kwanza mpaka ya pili, lakini ndo mpira mchezo wa makosa, tumefanya makosa, tumeadhibiwa.
Hivi Yanga umeonaje Yanga?
Yanga timu nzuri, timu nzuri, timu bora, timu kubwa.
Timu kubwa.
Yeah.
Okay, KMC unaiona wapi msimu huu?
Wachezaji kama wachezaji, kwanza tumejiwekea sehemu ya kufika ya kuifikisha timu ya watu. So mwisho wa siku sisi ni wachezaji, leo hapa kesho hapa, lakini sisi kabla hatujaondoka tunataka tuiweke sehemu salama timu ya watu, afu sisi tuondoke.
Ndio.
Yeah.
Awesu, mashabiki zako wanatamani kukuona out of Tanzania hapa. Una ndoto yoyote ya kucheza soka tofauti na Tanzania?
Inshallah zipo nafasi zinakuja nyingi, lakini mameneja wangu wanakataa hizo nafasi kwa sababu ni bora nikae Tanzania kuliko kwenda huko, kwa sababu ninachokipata hapa huko kinaweza kuwa kidogo. Yeah.
Wewe najua ni mchezaji mpira. Hivi ukizungumzia mchezaji gani wa Yanga ambaye anakufurahisha sana kwa uchezaji wake?
Wachezaji wote wananifurahisha.
Ah, sio kweli Awesu.
Kweli.
Na hata mmoja ambaye zaidi.
Mja wapo Abubakar Sure Boy, Faisal Salum.
Yule mshikaji anayepiga piga mikono yule.
Huya. Nani?
Mayele Fist.
Yes. Yeah, wapo nakubali. Mimi si mtu wa shangwe.
Okay, mashabiki zako unawaambia nini?
Waendelee kunifuatilia, waendelee kunisupport kwa sababu bila wao mimi siwezi kuwa hapa nilipo.
Nina swali lako kuuliza kidogo, nini cha kujifunza katika mchezo huu wa leo, kwa sababu tumeona kwamba mmecheza vizuri sana. Kipindi cha kwanza tumeona mpaka kocha Nabi akaamua kubadilisha performance. Nini ambacho umekihisi kwamba mlifanya kosa zaidi na katika michezo mingine ile mradi msiweze kurudia?
Sisi tunajifunza mechi nyingi, kila mechi ambayo tunacheza tunajifunza. Hii tumezidi kujifunza kwa sababu ni timu kubwa. Kwa nafasi moja wanaweza kuadhibu. Tumewapatia nafasi moja, ndio hiyo hiyo wametuadhibu.
Tutarajie KMC tunaweza tukaona katika shirikisho kwa msimu wa 2023-2024.
Inshallah, mimi nadhani hakuna timu ambayo inajiandaa inasema inaenda kushika nafasi ya chini au inajiandaa inaenda kushuka daraja. Kila timu inajiandaa ili kufikia pale. Kwa kwenye nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano. KMC mimi inshallah namuomba Mungu tutafika kwenye nafasi hizo tano.
Yanga baada ya kushinda goli, mashabiki wengi sana wa Yanga wamekuwa positive sasa hivi na timu yao kwa sababu tu wamewafunga nyinyi, na sifa hiyo imetokana kwa sababu nyinyi mliwakazia Simba, lakini pia vile vile mliwafunga Azam. Unadhani katika michezo ambayo inafuata tunaweza kuona performance nzuri ambayo tumeona katika michezo miwili kati ya Simba na Azam?
Kwanza Watanzania na nyinyi waandishi wa habari mnakosea sana. Simba, Yanga, Azam ni timu ambazo zipo kwenye ligi ambayo sisi tunacheza. Tukifunga Simba au tukifunga Yanga haimaanishi tumewakazia. Tunacheza ule mpira ambao kwa sababu hatuwezi kutoka nyumbani tukasema tunaenda kupoteza mechi. Tunatoka nyumbani tunaenda kusema tunaenda kushinda mechi. Kwa hiyo hatuwakazii, ni tunacheza mpira ambao sisi tunacheza kila siku. Hata mechi zinazofuata tunataka pointi. Hatuendi kule kwa sababu ya kupoteza au hatupo hapa kwa sababu ya kuwakazia Yanga au Simba au Azam. Tunakuja hapa kwa sababu tunataka pointi tatu. Kila timu inagombania pointi tatu. Hatuwakazii. Ni muda wa mchezo. Approach ya timu ya Yanga, approach tukicheza na Yanga, approach tukicheza na Namungo, approach tukicheza na Mtibwa, tofauti kwa walimu. Hii ni timu kubwa, kwa hiyo approach yake itakuwa tofauti na tunavyocheza na Mtibwa. Lakini mechi ndo hizo hizo, na sisi tunataka pointi tatu, sio kuwakazia timu hii au kuachia timu hii. Yeah.
Awesu, hukumaliza mechi wakati unatolewa ulionekana kama kusikitika. Ni nini hasa uko na unakiwaza pale na uko unasikitika kwa sababu gani?
Hapana, sijafanya hivyo kwa sababu labda umenitafsiri vibaya. Sijafanya hivyo kwa sababu unaweza kucheza hata dakika mbili, lakini kile mwalimu ambacho amekupa au amekwambia ukakifanye, umekifanya. Kwa hata ukicheza dakika tatu au nne au ngapi, ni ushamfanyia kazi yake. Kwa
Ushamalizana na Yanga sasa, mechi ijayo tunaikabili vipi? Tunamvaa nani? Itakuwa ni nyumbani, ugenini?
ya, tunatoka, tumeanza kutoka mechi ya Yanga nadhani ya leo hii tumeshapoteza. Kwa mechi inofuata hatutaki kupoteza, tunatoka tunaenda kucheza na Kagera. Kagera nayo ni timu nzuri, tunaenda kwao, kwao tunaenda kutafuta pointi, hatuendi kukamilisha ratiba ya ligi.
Moja kati ya viwanja vigumu ambavyo vinasemwa katika ligi kuu ya Tanzania ni uwanja wa Kaitaba. Unahisi itaenda kuwa mechi ya aina gani?
Mechi itakuwa nzuri kwa sababu hata na wao uwanja unawakaba, uwanja unaruhusu kila timu inaenda pale inacheza. Mpira wa KMC ni mpira ambao wa kuweka chini, kwao Sisi tunaenda kwa ajili ya ushindi, hatuendi kwa ajili ya kupoteza mechi.
Awesu, ulikuwa katika eneo la midfielder leo. Niambie kuna ugumu gani kucheza na midfielder Yanga?
Kila mechi ina ugumu wake, sio Yanga tu, kila mechi ina ugumu wake, na Yanga kila siku naongea kuwa ni timu kubwa, timu bora. Kwa hiyo unaweza kufanya kosa wakakuadhibu, na kwenye sehemu yetu sisi ya kati pale ndo kabisa, ukipoteza mipira au ukifanya kosa sehemu ya kati wanakuadhibu kwa sababu ni timu kubwa, wana wachezaji wazuri, matured, yani wamekamilika kila kitu.
Nikikupa nafasi ya kusema ni matoka mabaya, ni Yanga wakapata goli.
Nadhani mpira mchezo wa makosa. Ya, huwezi kupatia mpaka mwisho. Tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Mimi sidhani kama tulicheza tofauti na tulivyocheza na Azamu au tofauti na tulivyocheza na Mtibwa. Ni kwa sababu tumeacha nafasi, makosa tumetengeneza, wameyatumia.
Watu wana enjoy kuwaona KMC saizi mnavyocheza. Kipi ambacho mmefanikiwa zaidi, kwa sababu licha ya kwamba mmefungwa lakini mmecheza kwa performance bora?
Approach ya mwalimu na ule mpira ambao sisi tunataka kucheza. Mwalimu amesajili wachezaji ambao sio wa kupiga mpira mbele, ni wachezaji ambao wa kuweka mpira chini, na hicho kafanikiwa kwa sababu sisi wenyewe tuna utayari wa kucheza kama anavyotaka yeye. Yeah.
Shukrani sana.